Bwana mpenzi mtazamaji wa Tajiri wa Moyo TV, Francis Jumanne mbele za kamera, lakini aliyopo nyuma ya kamera ni SKD. Tupo hapa katika msiba wa ndugu zetu ambao wamekwenda kufiwa na mzazi wetu. Tunakuja kutoa faraja au kuwafariji kwa maneno machache, lakini kabla tujaendelea kabisa, ni kusihi kwako kama vile mtazamaji, usikose kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Baba, habari ya saizi?
Salama.
Labda kulingana na msiba huu, na tumesikia wewe ni mmoja kati ya watu ambao wametumwa kuwakilisha neno la faraja kwa familia hii, labda tungekukabidhi mic kwa ajili ya usemaji na hata pia utakaribisha wafiwa wetu kwa hata kwa maongezi machache.
Haya, asante na shida. Haya, niseme tu shukrani. Kwanza naanza salamu kwa familia na nitoe pole pia kwa familia iliyokumbwa na msiba. Mimi kwa majina naitwa Omari maarufu Kanali au Baba Maiko. Mimi mkaaji wa kijiji cha R1. Nimefika hapa tu kufikisha au ujumbe niliopewa na wadada zetu waliotoka kijiji cha R1 kaenda Marekani. Walipofika huko walifanya cha kwao kusema kwamba wakumbuke marafiki zao au ndugu kwa wale ambao labda wamepata matatizo au wasiokuwa na matatizo. Si sio mara ya kwanza mimi kufika kwenye nyumba hii kufikisha msaada wao. Na kwa mara hii kaona kwamba kuna rafiki yao ambaye labda amepatwa matatizo, kafiwa na baba yake, ndo wakaona hawalifumbii macho, waje moja kwa moja wamnyoshee mkono wa pole kwa zawadi ile waliojichangiza huko ili iwafikie rasmi. Na wajeshia tu kwa rafiki yake, pia wakamuona umuhimu wa mama ambaye ameachwa na marehemu, naye pia apate kidogo kutoka mikononi mwao. Na kabla sijagabidhi zawadi, labda ningewataja au ambao labda walijikusanya kutoa zawadi zao au mchango wao ili kuwasaidia ndugu zetu ambao tuko nao hapa. Majina yao ni kama yafuatayo. Ni dada Bawili, dada Bimwana, dada Toto Kiza, dada Mere, kuna dada Zawa, kuna dada Sango, kuna dada Zawadi, kuna dada Alfonsine, kuna dada Moshi, dada Lalia, dada Sara na dada Brigitte. Pia na dada Mwavita na dada Suzana. Kwa majina hao ndo waliojikusanya huko, maana huko wana kundi lao kusema kwamba mmoja wao wakikumbuka marafiki zao ambao waliwaacha hapa R1, ili hali wawakumbuke hata kwa vizawadi zawadi, kwa vichenchi chenchi. Ndo sababu mimi kuja hapa ndo hiyo, ili kuja kuwanyoshea mkono kwa kile alichochangia kule wenyewe, kwa maana wafikie nyie kama familia. Hapa nimepewa 500,000 ambao nitamkabidhi Da Salima. Hiyo ni zawadi yako 500,000 ambao labda marafiki zako wamekutumia kwa kupa pole kuachwa na baba mzazi. Pia na 300,000 ambayo imeenda kwa mama kwa kumpa pole kwa kuachwa na baba mzazi. Na baada hapo labda naweza kukabidhi nyie mic kusema 1 2 3 kufuatana na hilo mliopokea.
Asante sana kwa kunipatia fursa hii. Nashukuru kwa watoto wangu wote wametukumbuka kwa sababu ya kwa hii kipindi cha majonzi. Tunaendelea kuwashukuru sana na Mungu aendelee kuwabariki, aendelee kuwazidishia kipato na apatie maisha marefu, waendelee kuishi katika upendo huu wanafanya leo hapa. Tunaendelea kushukuru sana, Mungu azidi kuwabariki.
Asanteni sana. Nataka tu kuwashukuru sana rafiki zangu kwa upendo wa dhati ambao wamenionyesha, yani nawashukuru sana tu, narudisha shukrani zangu kwa grupu yao ambao wameifanya leo kunitumia hii hela kwa sababu ya msiba baba yangu. Nimeshukuru sana, nimepokea hela yenu 500,000 na nashukuru sana. Mungu amebariki sana, asante sana.
Asante.
Okay, big up sana kwa mpenzi mtazamaji wa Tajiri wa Moyo TV na kwa moja wa familia au marafiki ambao wamekwenda kukumbuka familia hii ambao wamekwenda kufiwa.
Lakini tukizingatia kauli ambayo inasema kwamba ni heri mtu anayekukumbuka katika kipindi cha majonzi kuliko yule anayekukumbuka tu wakati wa furaha. Kwa hiyo ni wasii wapenzi watazamaji, tuwepo na moyo kama huu ambao marafiki wa dada zetu wamekwenda kufanya hichi kwa sababu ya msiba, iwepo endelevu kwa watu wote. Lakini kwa wewe ambao unakwenda kutazama ni kusii, usikose kusubscribe, kulike, kucomment na kushare ili uwepo wa kwanza kabisa kuwepo unapata taarifa zetu popote pale ulipo. Nami ni Francis Jumanne, nyuma ya kamera ni SKD. Bye bye. Okay, bana mpenzi mtazamaji wa Tajiri ya Moyo TV, Francis Jumanne mbele za kamera, lakini nyuma ya kamera ni SKD Mwamba ambaye tunamjua sana kwa utamu wa kutengeneza video na kuedit video zetu. Lakini katika siku ya leo tupo maeneo fulani ya tukio amazing sana kama unavyokwenda kujua, ambao labda ni tukio ya kipekee na waga inatokea kwa mara chache sana, ambako labda Tajiri wa Moyo TV ameshuka uwanjani kwa ajili ya lengo ya kuja kuwafariji ndugu zetu ambao labda wamekwenda kufiwa na mzazi wetu. So tutakwenda kutoa pole kwao kwa haya ambayo amekwenda kupitika, kama vile nyakati ya binadamu, maana kila jambo lina wakati wake. Lakini kabla sijaongea sana tu nitamkaribisha baba ambaye amevalia nyekundu. Yeye ndo atakwenda kututanguliza na kumkaribisha ndugu yetu kutueleza machache ambayo amekwenda kumsibu, lakini pia na kutoa mkono wa pole kwa haya majanga. Karibu baba.
Haya, asante. Labda nitoe habari za saa hizi kwa wote na pia pole kwa Bwana Dide aliyoachwa na mzazi wetu. Baada ya kutoa hiyo, nakuja tu tangulia kuongea kwamba nimekuja hapa kwa dhumuni moja kuonyesha kwamba Marekani huko kuna wadada zetu waliondoka wakaenda huko, na baada ya kufika huko walijikusanya na kuweka kundi ambalo labda linawakumbuka baadhi ya wadau waliobaki R1 kwa kile ambapo labda atajikusanya au kuchangiza huko walipo. Baada ya hapo waliposikia taarifa kwamba Bwana Dide kahachwa na mzazi, kafiwa na mama yake, wakaona sio vema kumwacha kuwa mpweke, pia na wenyewe wachangize kama mkono wa makiwa, kama mkono wa pole. Na kidogo chao walichochangiza ndio hichi labda nakuja kukikabidhi kwa Bwana Dide au muhusika wa zawadi hiyo. Niseme tu kwamba hiyo ndo lengo nimekuja hapa kumkabidhi Bwana Dide msaada uliotoka huko. Ila kabla sijamwambia, nitakuja tu kutaja majina ya wale ambao labda wamechangiza mchango wao kwa maana kusaidia ndugu zetu sisi ambao tuliobaki hapa R1. Waliochangiza mchango ambapo kuna dada Bawili, kuna dada Bimwana, kuna dada Tutu Kiza, kuna dada Mere, kuna dada Zawa, kuna dada Sango, kuna dada Zawadi, kuna dada Alfonsine, kuna dada Moshi, kuna dada Lalia, kuna dada Sara, kuna dada Brigitte, kuna dada Mwavita na dada Suzana. Hao ndo wadada zetu waliotoka R1 kwenda Marekani na wakajikusanya kufanya kundi lao kwa maana ya kusaidia baadhi ya wale wahanga ambao watapata matatizo au wa marafiki zake, maana michango ya marafiki zao ishaifanya na ishaipana. Ila kwa leo wamemkumbuka Bwana Dide naye angalau apate mkono wao wa mchango, na sio kingine ni hela walituma taslimu 200,000 kwa maana imsaidie. Asante. Baada hapo nampa Mike aongee moja mbili tatu kwa kila alichokipata.
Nashukuru sana kwa ndugu zangu kunifikia asubuhi ya leo na kuja kunipa mkono wa makiwa. Moja, nitangulize kwanza shukrani sana kwa dada ambao wamenikumbuka, ambao wametaja majina yao hao hapo, wametajua majina, labda siwezi kuwataja wote, lakini tu niwe na sababu kusema shukrani sana kwa madada wote ambao wamejisikia kutoa mchango wao na kuja kunipa mkono huu wa makiwa. Jambo la pili, nitoe shukrani sana kwa ndugu Kanali kuwa kama msimamizi wa kundi hili kwa upande wa kijiji cha RN, na pia kuwa na moyo mkunjufu, kuwa na moyo wa busara, kuwa na maamuzi kama haya ya kusimamia kundi kama hili na kufikisha mzigo kama ipasavyo. Nitoe taarifa kusema kwamba ni wazi kwamba mama tulimpoteza hapa ni tarehe 1 za mwezi huu wa 10 Akazikwa tarehe 2 na mpaka sasa bado familia tuko hapa kwenye majonzi yao ya mama, na nafikiria kuwepo hapa mpaka mwezi mzima. Nafikiria itakapoenea tarehe 1 mwezi wa 11 nitakuwa nimeeneza mwezi mzima niko hapa. Na nafikiria kujisikia kuwa huru kutembea baada ya mwezi huo kuisha. Basi sina mengi zaidi ya kuzungumza, niseme pongezi sana kwa watu waliotuma mchango wao, na ni wazi kabisa kwamba hela hizo nimezipokea kama mnavyoziona hapa. Ndiyo, na niombe tena kwa wadau ambao wametoa hela hizi wazidi kuwa na moyo kama huu. Kwa wengine ambao watapata matatizo kama haya wajisikie kuwasaidia. Pia niombe wasikate tamaa, maana matatizo bado ni mengi tu, na walimwengu matatizo kwetu ndo kawaida. Shukrani sana tena sana tena sana, na endeleeni kuwa na moyo kama huo. Shukrani ndugu Kanali, shukrani sana tena, tena sana.
Okay, mpenzi mtazamaji wa Sadi TV, kama ndugu zetu walivyotoka kuzungumza machache na kutoa msaada huu ambao umekwenda kutolewa kwa ajili ya mkono wa pole kwa ndugu yetu ambaye amekwenda kufiwa na mama yake mzazi. Nina neno moja tu ya kukutakia, maana hata kauli moja inazungumza kwamba heri mkono unaotoa kuliko mkono ambao unaopokea. Kwa wewe ambao umekwenda kuchangia mchango wako, ni kusii uzidi kuwepo na moyo wa kutoa, maana kutoa ni fadhila. Kwa asante sana kwa kuungana nami katika kipindi hichi cha majonzi au cha kutoa pole mwanzo mpaka mwisho. Kumbuka mimi ni Francis Jumanne, lakini nyuma ya kamera ni SKD kama nilivyokuambia tokea awali. Jambo la mwisho kabisa, usikose kusubscribe, kulike, comment na kushare ili uwepo wa kwanza kabisa kuwepo unapata taarifa zetu popote pale ulipo. Asante.